Karibu tena Bongo Mpya TV, tuko hapa kukuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Sasa jambo kubwa ambalo kiukweli limeendelea kutrendi sana hii baada tu ya Zuchu kuonekana ndiye mwanamke jasiri ambaye ameweza kubeba moyo wa Diamond Platnumz kuweza kuudhibiti vizuri Diamond Platnumz asichoropoke kwa wanawake wengine. Sasa Zari kwa upande wake bado vita imeendelea kupamba moto. Zari ameendelea kujibizana vikali sana na ex wake huyo Diamond Platnumz, kisa tu Diamond Platnumz kwa sasa anatoka kimapenzi na mrembo mtoto mdogo ambaye huyu Zuchu. Sasa Zari na yeye ameendelea kumkomesha huyo ex wake, pia ni baba wa watoto wake wawili Diamond Platnumz, kwamba na yeye bado yupo katika chati, hajazeeka, yani ndo kwanza anakuwa na umri wake ni mdogo, na ukimtazama Zari ni kama miaka 30, lakini umri wake umeenda sana, ni kama miaka 54, na anadeti na mtoto mdogo wa miaka 27 ambaye huyo ni Shakibu, na pia waliweza kufunga ndoa. Sasa Zari anaendelea kufanya kila namna kuweza kujirudisha katika usichana wake, kuendelea kujifanyia sajali maeneo mbalimbali katika mwili wake, na hivi juzi tu aliweza kuongeza dimples katika mashavu, akijionyesha hadharani kwamba tayari ameshaongeza dimples, ameweza kujifanyia sajali ya uso kujirudisha katika ujana. Pia ametengeneza shepu kuwa na maumbile makubwa kwa chini ya kiuno, inamaanisha kwenye matako. Sasa kitu ambacho kimeendelea kuvuma sana katika mitandao ya kijamii, mashabiki kuendelea kushuhudia vita hii kali ambayo Zari pamoja na ex wake huyo pia ni baba wa watoto wake huyo Diamond Platnumz, kwa kuwa tu Zuchu ameushikilia moyo wa Diamond Platnumz. Sasa Zari na yeye ameendelea kujibu mapigo, kuendelea kutamba na huyu mpenzi wake mpya kijana wa miaka 27 huyu Shakibu madharani, akijionyesha kwamba na yeye pia anapendwa. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kutokea hapa Bongo Mpya TV. Pia nikukumbusha kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri kila siku. Asante sana, ni mimi mtangazaji wako Saidi, niko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.